Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtetu mkutano kwa zote watu mitandao ya kijamii. Tupo na FAHYMA na shabiki moja hapa. FAHYMA bana ameamua kumjibu shabiki moja ambaye amekuja na analeta stori za kwamba RAYVANNY sasa hivi anachokifanya ni kufanya amuumize PAULA. Yaani bado anampenda. Hizi ni stori ambazo si za kuisha leo. Wanakuwa wanaongea mara kwa mara, wanarudia stori zile zile kwamba RAYVANNY haja move on kwa PAULA. Ndio maana hata kipindi kile ambacho RAYVANNY alikuwa bado yuko na FAHYMA aliweza kupigiwa simu akaenda Bagamoyo kwenda kushoot ile reality show yao ya Kajala pamoja na binti yake. Kwa hiyo hicho kitu ndo kinafanya watu waamini kwamba bado RAYVANNY haja move kwa PAULA, lakini tu anakuwa anafanya vitu ili aweze kumuumiza PAULA, lakini PAULA ndo hivyo haumii, yupo na mwanaume wake mwingine. Huyu hapa dada amekuja akapost akacomment kwa mwanadada wa FAHYMA, na FAHYMA akaja akamjibu kwamba FAHYMA na RAYVANNY anafanya hivyo ili kumuumiza PAULA, lakini FAHYMA akamwambia kwamba acha tukomae sasa, nimsaidie tuendelee kumuumiza zaidi, maana hamtaki kuelewa. Yeye amekuja akasema kwamba FAHYMA, RAYVANNY anakutumia kumuumiza ampendaye. FAHYMA, RAYVANNY anakutumia kumuumiza ampendaye. Mwisho wa siku wewe ndo utakuja kudhalilika na hizo picha zako my dear. Wewe si ni mke tena, wewe si mke tena, wewe utakuwa ni kitu cha ajabu kwake. Endelea kuamini huyo mwanaume wako ambaye alikuacha mwanzoni akaenda kwa mwanamke mwingine, halafu tena akarudi kwako, halafu eti leo hii unaposti mapicha unafurahia kabisa. Anakutumia kumuumiza yule mwanamke ambaye anampenda, ila ipo siku watarudiana. FAHYMA akaja akamjibu huyu akamwambia kwamba wacha na mimi nimsaidie tu ili amuumize vizuri, halafu akacheka. Kuhusu kuachwa tutajua baadaye. Kuhusu mimi kuachwa na RAYVANNY tutajua baadaye, lakini kwa sasa acha kwanza tumuumize huyu ambaye ni mtu ampendaye. Wasa kama jipe moyo mama, najua utaachwa tu. Akaja akajibu tena akamwambia kwamba jipe moyo tu, lakini ukweli ni kwamba utaachwa na ukweli uko wazi. Wasa kwamba zidisha dozi mama, homa zinazidi kupanda huku, ila kweli ukweli ndio huo, wanaumia sana. Wanafikiri labda utaachwa, lakini kuachwa sio leo wala kesho. Wewe utaendelea kuwanyosha na kuwapa dozi zao. Huyu hapa akaja akasema kwamba hii kapo imedumu bongo ya wasanii wote. Wasi kwamba tunataka picha ya realistic jameni, vitu vya filter achana nazo. Wanasema kwamba nakukubali sana, ila hiyo pete yenye manyoka nyoka unaniboa sana, hata kama utaniona mimi ni mshamba. Wanasema kwamba wewe na Diva baba yenu ni moja, tena anaweza akawa ni bosi wa Diva, ndio baba yenu mwenyewe, maana akili zenu hata hazifanani kabisa. Unang'aniza kwa mwanaume lakini mwanaume hakutaki. Huyu anasema kwamba anang'aniza mwanaume lakini mwanaume hamtaki. Huyu anasema kwamba jamani, huyu mwanamke kweli amekamatika, maskini wa Mungu. Anasema kwamba enjoy mwaya, achana na wenye chuki na wivu. Sasa mapicha ya ni yale yale siku zote, hem tuacheni kutusumbua sisi. Anasema kwamba mmependezana jamani, maphotoshoot. Oya, nani ana familia? Okay, ndio kushika jamani, kisugunyo sijapenda kwa kweli. Anasema alafu kuna mtu anasema eti hamjui FAHYVANNY, ila Juma Lokole ana mashetani kweli kweli, nimeamini. Yaani humjui FAHYVANNY, mwanamke mrembo East Africa. Wanasema kwamba Wizo wa Mbeya City tunakukubali sana. Sisi watu wa Mbeya tumeshakupitisha, hakuna mwingine zaidi yako. Nchi yote lazima itajua wewe ndo mwanamke ya boss. Wanasema kwamba abebe na shemeji yetu kwenye ubora wake. Wanasema kwamba looking good together, mnaonekana pamoja. Mwingine anasema kwamba FAHYMA, mimi nakukubali sana, umepambana mpaka mwanaume wako umempata. Kwa kweli Mungu ni mwema sana. Wanasema unaonekana uko vizuri, unaonekana so gorgeous, unaonekana mrembo kweli kweli, unaonekana mlaini. Anasema kwamba ni wakati tu, ukifika wakati haya yote yatakwisha. Wa kwanza ni jibu, wa kwanza jibu ni jibu my love, okay. Wanasema kwamba we bana ni lady sio lie. Wanasema kwamba nawapenda blue. Wanasema kwamba wale wa kupendeza na kufanania na FAHYMA Wako wapi jamani, tujuane hapa mara moja, ila wako vizuri kweli kweli. Hii kapo nimetokea kuipenda sana. Rayvanny ameingizwa kwenye mambo ya photoshoot. Wasema sijui mbona hii kapo haina mvuto ama ni vile tu wana fake. Yeye akaja akasema kwamba huyu hapa Fahyma akaja akamjibu huyu aliyesema kwamba hii kapo haina mvuto. Huyu akasema kwamba kwenda huko una roho chafu mpumbavu wewe. Wasema zero posti mnakuaga aje nyie jamani, mbona mnakuwa na akili za kijinga? Fahyma akamwambia kwamba hivi kwa nini team nyie hamzoei tu jamani? Kwa taarifa yako hili penzi ni zito sana. Safari hii mtakalia nyembe, hatutawacha ngo, hatutawacha hata kidogo. Wewe hapo akaja mwambia kwamba ni forever mami, acha waumie, acha wateseke. Wewe akaja mwambia kwamba Fahyma, umesikia nyimbo mpya ya Marioo aliyomtungia Paula? Anasemaje siku ya Rayvanny akikutungia nyimbo nzuri kama hiyo? Basi Paula ndo nitaamini unapendwa kuliko wote duniani kote. Ile ngoma ni hatari kweli kweli. Usijifananishe wewe na Fahyma. Lakini Marioo huyu hapa akaja kumwambia Fahyma kwamba usifananishe kifo na usingizi, kaa kwa kutulia. Huyu akamwambia kwamba mwezi wa 8 ndio huu tunasubiri cheti cha ndoa please. Huyu anasema kwamba cha baba yako na mama yako hakitoshi. Fahyma na majibu anakukatisha tamaa kweli kweli. Next time huwezi kurudia kuuliza swali kama hilo. Unasema dada Fahyma, inatosha kipenzi chetu, umetuonyesha vya kutosha. Unasema kwamba kwa wale mnaopenda mambo ya utalii karibuni, okay. Unasema kwamba do love is a beautiful thing. Unasema kwa kweli mambo ni fire. Unasema kwamba nani leo kamtibua huyu dada? Mbona picha picha imekuwa ni mengi sana mpaka sio vizuri eh. Unasema kwamba kwa taarifa zenu tunazo za ndani kabisa kuhusiana na penzi lenu wewe na Rayvanny. Mna fake tu, mnataka kumuumiza Paula lakini hamtoweza. Umependeza mwaya Fahyma wetu, wewe ni mzuri kweli kweli. Mimi nakupenda sana, uko vizuri dada yangu kipenzi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui maoni gani. Weka mtoka hapo chini sipano, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kujiakisha kabisa na videos zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe baada ya kama kengele. Unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejiakisha kabisa kutani on notification kila kupostia unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Chao.